Leo nataka tuangalie habari ya nafasi ya Roho Mtakatifu katika swala zima hili la mwili wa Kristo. Tumeshaangalia sana habari ya mwili wa Kristo. Hebu tuanzie mwisho alafu tutarudi mwanzo, sawa? Tuende kwenye Yohana 20, Injili ya Yohana mlango wa 20. Tuanze mstari wa 30 hadi 31. Anasema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima wa milele. Kwa hiyo Yohana anasema Yesu ndiye nani? Kristo, si ndio? Mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Sawa? Na anasema ukimwamini unapata nini? Uzima wa milele. Sawa? Sasa sababu Yohana ameandika haya, anasema kitabu cha Injili, yani Injili ya Yohana, kwa wengi wasiojua ndio kitabu inasadikika ama inaaminika, ndio kitabu cha mwisho cha Biblia kuandikwa. Kiliandikwa miaka mingi sana baada ya kitabu cha Mathayo, Marko, Luka kuwa kimeandikwa. Actually hata baada ya nyaraka za mitume kuwa zimeandikwa. Na uzeeni wakati, na hata ukisoma especially kwenye lugha ya Kiswahili unaweza usione sana, lakini ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza utaona Yohana alikuwa anaelezea alafu kuna mtu alikuwa anaandika. Na mfano mmoja wapo ni wakati anazungumza na mwanamke Msamaria, alafu anasema Yesu akafika kisimani pale akakaa. Kwa hiyo ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza anasema thus he sat. Kwa hiyo ina maana Yohana alikuwa anaonyesha jinsi ambavyo Yesu alikaa. Kwa hiyo wale walivyoandika nao wakaandika hivyo hivyo, thus he sat, hivyo akaketi namna hii. Kwa hiyo nao wakaandika. Kwa hiyo sio Yohana alikuwa anaandika, alikuwa anaeleza watu alafu watu wana. Sasa katika uzee wake alienda akakaa kanisa la Efeso, kanisa ambalo lilikuwa limeanzishwa na Paulo. Sawa? Kwa hiyo watu wakamfuata, ama Wakristo wakati huo, wakawaambia tumesoma Mathayo, Marko, Luka, tumesikiliza na mitume na mafundisha, lakini ili swala la Yesu bado linatusumbua. Hatuelewi hii kitu. Na hasa ukizingatia si Injili ya Mathayo, Marko, Luka zinafanana, Yohana iko tofauti kidogo. Actually Injili ya Yohana inafanana na nyaraka za Paulo. Na kama unakumbuka, Petro mwenyewe analalamika kwamba Paulo anaandika na kufundisha mambo magumu ambayo ni kuyaelewa. Pamoja na kwamba Petro walikuwa wamekaa na Yesu katika mwili, Lakini uelewa wake wa Yesu na kazi nzima ya Yesu haikufikia uelewa wa Paulo. Kwa hiyo unaweza ukaona Paulo na Yohana walikuwa wanaendana, na tunafahamu Yohana ndo alikuwa kipenzi cha Yesu, ama alikubali kupendwa na Yesu. Wote walikuwa wana fursa ya kuegama kifuani pa Yesu, Yohana peke yake akatumia hiyo fursa. Kwa hiyo analeta maelekezo ama maelezo kwa ajili ya kufafanua. Kwa hiyo baada ya kuelezea kitabu chote cha Yohana, anamalizia anasema mambo haya yameandikwa ili mpate kuamini ya kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Na anasema mtakapoamini basi kupitia jina lake mtapata uzima ama uzima wa milele. Sawa? Actually anapozungumzia uzima hapa, huu uzima ni uzima wa Mungu. Sawa? Kile kinachomfanya Mungu awe Mungu ndicho ambacho anasema utapata. Sasa then unabakiwa na maswali sasa. Sababu anasema kwamba huyu Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, inaanza kukupa picha kwamba kipindi hicho Waisraeli walikuwa wanasubiria ujio wa Kristo ambaye huyu Kristo atakuwa ni mwana wa Mungu. Sawa? Sasa ni mtizamo ambao sisi hatuna. Ndio maana Ukristo sengine unakuwa mgumu. Ngoja nikupe mifano sehemu chache ili upate picha ya kwamba walikuwa wanamsubiria Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa sababu nakumbuka tulivyoanza na tangu tumeanza sehemu, tumeanzia kwenye Mathayo 16:13 hadi 18. Watu wanasema kuwa mwana wa Adamu ni nani? Ndio swali nilikuwa nauliza. Tukasema kwamba shida ni kwamba watu wengi hata hawamjui Yesu ni nani. Wamemwamini lakini hawaelewi. Si. Wengine wanadhani wamemwamini Yesu ili wawe maarufu. Wengine hawamwamini Yesu waende mbinguni. Wengine hata hawajui kwa nini wamwamini Yesu. Wengine walimwamini Yesu magonjwa yao yaondoke, matatizo yao yaondoke. Sawa. Sasa nataka nikupe picha tu ya jumla, alafu itatusaidia. Twende mstari wa Yohana 7. Tuanze mstari wa 25. Anasema basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe anena waziwazi wala hawamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo. Si. Sawa? Makutano anasema sababu kwamba viongozi hawamgusi huyu Yesu, kuna uwezekano mkubwa wao wana taarifa ya zaidi sisi tulionayo, kwamba inawezekana wameshajua kwamba huyu Yesu ndiye Kristo. Sasa hawawezi wakasema hivyo kama walikuwa hawamsubiri Kristo. Inakuja kuja? Ama inakuja kuja? Si ndio maana tunaitwa mwili wa Kristo, hatujaitwa mwili wa Yesu. Ina maana jamani. Kwa hiyo wanahisi viongozi wanajua hii siri kwamba huyu Yesu wa Nazareti ndiye Kristo. Ndio maana hawamshiki kumuua, wanatafuta kumfunga, kumpiga, kumuua, lakini hawamgusi. Kwa hiyo inawezekana wanajua. Sawa? Alafu mabishano yanaendelea, anasema lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako. Naona hiyo kitu eh? Kwa hiyo anasema huyu jamaa tunamfahamu, tunaelewa alipotokea. Tunachojua maandiko anasema kwamba Kristo akija hakuna mtu atakayejua ametokea wapi. Tuko sawa? Anasema kwa akazungumzia hapo habari nyingine nyingine nyingine, tuiache hiyo. Twende Mlango wa 10. Yohana 10, tuanze mstari wa 20 na 22. Yohana 10:22. Anasema, basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Suleimani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Si ndio? Kama wewe ni nani? Kwa hiyo watu wana masumbufu, wana mahangaiko ndani yao, kwa sababu Kristo alikuwa anasubiriwa kwa shauku aje. Si ndio? Kwa hiyo wamesikia, wameona mambo ambayo Kristo anayafanya. Kwa hiyo sasa malumbano yanatokeza, ndiye siye, ndiye siye. Tuko sawa? Anasema tuambie waziwazi kama wewe ndiye Kristo. Alafu Yesu akawajibu, naliwaambia lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Kwa hiyo anasema hizi kazi zinashuhudia kwamba mimi ndiye Kristo mwana wa Mungu. Tuko sawa? Ngoja turudi tena nyuma kidogo. Twende kwa Yohana mlango wa 4. Tunafahamu story ya mwanamke Msamaria na Yesu pale kisimani. Sawa? Wanazungumzia habari ya maji. Nianze mstari wa 15. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Zingatia, Bwana Yesu anatumia neno Baba. Na kwa hawa jamaa walikuwa wanamuita Mungu Mungu. Tena wala uthubutu tunamuita Adonai, Bwana. Sawa? Anasema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi, naona kitu, aitwaye nani? Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Huyu ni Msamaria naye. Wasamaria walikuwa ni machotara, half caste. Wamechanganya Waibrania na mataifa mengine. Kwa hiyo mbele ya Wayahudi walikuwa ni uchafu, ni chukizo. Kwa sababu Mungu alikuwa amewaambia kwamba msioe wala kuolewa na watu ambao sio Wayahudi. Tuko sawa? Kwa naye anazungumzia habari hiyo kwamba Kristo atakapokuja atatufunulia mambo yote. Kwa hao walikuwa wanamsubiria Kristo. Inakuja kuja ama ikuje kuja? Okay. Twende Yohana 11. Tuanze labda mstari kama wa 22, habari ya Lazaro amekufa, dada zake wanaongea na Yesu. Hapa tuanze mstari wa 21. Anasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Sikia Martha alivyojibu.
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa nani? Wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Nakuja kuja. Kwa hiyo inaanza kupa picha kwamba walikuwa wanamsubiria ujio wa nani? Wa Kristo ambaye ni mwana wa nani? Inakuja kuja? Ama ikuja kuja? Tupo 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 tupo. Okay, tunapiga hatua nyingine. Mlango wa 12. Tuanze mstari ule wa 30 na ngapi? 31. Anasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nini? Nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, sawa, nitawavuta wote kwangu. Na hii tafsiri nimekuwa nikielezea, hii tafsiri ni mbovu, haina ukweli. Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, hasa ukiwa na New King James Version, hiyo anasema watu wote, iko kwenye kitu tunasema italics, imelazwa, maana yake kwenye original haipo. Huwezi ukazungumzia kwamba nikiinuliwa nitawavuta watu wote, wakati alichokuwa anakizungumzia, anazungumzia hukumu ya ulimwengu huu. Kwa hiyo anachozungumzia ni kwamba akiinuliwa atavuta hukumu yote kwake. Hukumu ya nani? Adhabu ambayo hukumu ulikuwa upate wewe, nipate mimi, apate kila mtu. Mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Inakuja kuja? Ama haikuja kuja? Sinajua senge tunashindwa kuelewa hivi vitu. Kwa mfano, yeye ni sadaka. Sadaka ya dhambi, sadaka ya amani, sadaka ya kuteketezwa. Ndio kwa unaona hizo picha kwenye Agano la Kale. Hata kipindi Elia anabishana na wale manabii wa Baali, alivyoweka yule ng'ombe, akaweka na kuni, akaweka na maji na kitu gani, alivyoita moto wa Mungu ulivyoshuka ulitafuna kila kitu. Sawa. Lakini Yesu alivyokaa pale msalabani, wakati amechukua dhambi ya ulimwengu mzima, hasira ya Mungu ilivyowaka, alivyoachilia moto wa adhabu, Yesu alistahimili wote, na baada ya adhabu ile kuisha bado alikuwa yuko hai. Alafu baadaye ndo akaachilia. Biblia inasema akaachilia nini? Kwa hiyo anasema nikiinuliwa nitavuta hukumu ya watu wote. Ndio maana watu wanaosubiria kitu kinaitwa tribulation, nini inaitwa nini kwa Kiswahili? Dhiki kuu. Ni kapombe ka mchana tu kanawasumbua. Si kama kitakachosababisha Mungu apige dunia nzima ilikuwa ni dhambi, na dhambi ya ulimwengu ameichukua Yesu. Mnasema sasa vipi kuhusu ambao hawajamwamini Yesu? Watachukuliwa, watapelekwa jehanamu. Soma Biblia yako inavyozungumzia wenye haki watarithi nchi, wenye haki watarithi dunia, wenye haki watarithi nchi, wenye haki si watakatifu, na wenye haki tunarithi wapi? Hapa. Ndio maana tukapewa uzima wa milele, tusife tuishi milele. Ukisoma Biblia wanaonyakuliwa siku zote ni waovu, sio watakatifu. Sasa sitaki kupita huku. Kwa hiyo anasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitavuta hukumu yote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi mkutano wakamjibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo adumu hata milele, nayo wasemaje ya kwamba imempasa mwana wa Adamu kuinuliwa? Huyu mwana wa Adamu ni nani? Kwa hiyo wanasema unatuchanganya. Tunachojua sisi Kristo afi, Kristo anaishi milele.